Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani ni kuhusiana na kikosi cha kwanza cha klabu ya soka ya Simba ambacho kimeweza kutangazwa na kocha mkuu wa kikosi hicho Zoran Maki, ambapo ikumbukwe Simba Sports Club siku ya tarehe 3 ya mwezi wa 9 mwaka 2022 watakwenda kucheza mchezo wa kirafiki katika uwanja wa Uhuru, na mchezo huu utachezwa majira ya saa 4 asubuhi ukiwa ni mchezo wa kirafiki ambapo Simba watakwenda kucheza na klabu ya soka ya AS Arta Solar kutokea katika nchi ya Djibouti. Mchezo huu ni maalum kabisa ambao klabu ya soka ya Simba waliweza kuiomba kwa kucheza na klabu ya AS Arta Solar kwa sababu ni klabu ambayo inakwenda kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika na inakwenda kuanzia mchujo wa awali, na mchujo huo wa awali AS Arta Solar wamepangwa na klabu ya soka ya Al Merrikh kutokea katika nchi ya Sudani, huku Simba wao wakiwa wamepangwa na klabu ya soka ya Nyasa Big Bullets kutokea katika nchi ya Malawi. Kwa hiyo Simba wanachukua nafasi hii kucheza mchezo huu wa tatu wa kirafiki ikiwa ligi imesimama kupisha mashindano ya kimataifa. Tulishuhudia Simba walialikwa Sudani na kule Sudani walicheza michezo miwili, walicheza dhidi ya Asante Kotoko wakashinda 4-2, na wakaja kucheza mchezo wa mwisho dhidi ya wenyeji walioandaa mashindano Al Hilal, na Simba wakachezea kichapo cha bao 1-0. Sasa Simba wanakwenda kumalizia mchezo wao wa mwisho wa kirafiki dhidi ya AC Arta Solar majira ya saa 4 asubuhi katika uwanja wa Uhuru. Tunakujuza tu kwa wale ambao watapata nafasi ya kwenda kuutazama mchezo huu, hauna kiingilio, mchezo ni bure, lakini kupitia Azam TV watakwenda kuurusha live mchezo huu ambao utachezwa saa 4 asubuhi siku ya Jumamosi majira ya saa 4 asubuhi. Kuelekea katika mchezo huu, kama unaamini klabu ya soka ya Simba itakwenda kupata ushindi mbele ya kikosi cha timu ya soka ya Arta Solar, kwa sababu ni klabu ambayo inafanya vizuri kunako ligi kuu ya Djibouti. Ukiangalia kwa sasa kikosi hiki kina wachezaji ambao waisha kucheza Premier League ya kule nchini England. Kuna mchezaji anaofahamika kwa jina la Alexander Song, ndiye team captain wa kikosi hiki. Alexander Song watu wengi tunamfahamu, ni mchezaji ambaye aliwahi kuitumikia klabu ya soka ya Arsenal msimu wa mwaka 2016 2006 mpaka 2022. Amewahi kuichezea Barcelona, bila kusahau Alexander Song amewahi kuichezea West Ham United na sasa yupo katika klabu ya soka ya Arta Solar ukiwa ni msimu wake wa pili. Bila kusahau katika kikosi hiki cha Arta Solar kuna mchezaji anaofahamika kwa jina la Solomon Kalou. Solomon Kalou naye pia huyu ni mshambuliaji ambaye pia naye amecheza soka la kulipwa England akiwa ameitumikia klabu ya soka ya Chelsea. Bila kusahau kule Ufaransa ameweza kuichezea Lille, Ujerumani ameichezea Hertha Berlin, bila kusahau ameweza kuichezea Botafogo ya nchini Brazil. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa sana, ukiwa ni msimu wake wa kwanza ambaye ameweza kujiunga na klabu ya soka ya Arta Solar. Kwa hiyo bila kusahau kwa upande mwingine klabu ya Arta Solar imemsajili kiungo wa zamani wa klabu ya soka ya Simba Tadeo Lwanga. Kwa hiyo ni klabu ambayo ina wachezaji wengi wazuri ambao kwa upande mwingine watakwenda kuisaidia klabu hii kufanya vizuri kunako michuano ya kimataifa. Ndio hivyo wameomba kucheza na klabu ya soka ya Simba mchezo wa kirafiki. Kama kawaida, ikumbukwe Simba itakwenda kuwakosa nyota wake wale ambao katika timu ya taifa ya Tanzania kwa ajili ya kucheza mchezo wa kufuzu hatua ya mashindano yale ya CHAN. Lakini hichi ndicho kikosi cha kwanza cha timu ya soka ya Simba ambacho kimeweza kutangazwa na kocha mkuu Zoran Maki. Kama kawaida golini ataendelea kudaka Ali Salim. Ali Salim amekuwa na mfululizo wa kiwango bora sana katika michezo miwili ya kirafiki. Na kama kawaida fullback namba 2 atakwenda kuanza Jimson Mwanuke, na fullback namba 3 atakwenda kuanza Israeli Patrick Mwenda. Namba 4 atakwenda kusimama Henock Inonga Baka Varane. Namba 5 ni Nasoro Kapama. Huo ndio ukuta ambao utakuwa na kazi kubwa ya kumlinda golie Ali Salim. Lakini kwa upande wa viungo wa juu, namba 6 atakwenda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Sadio Kanouté, na namba 8 wake atakwenda kusimama mchezaji Nels anaofahamika kwa jina la Augustine Okrah. Na viungo washambuliaji wa juu, namba 7 atakwenda kuanza Wanda Kid Peter Banda, namba 10 ni Mwamba Lusaka Clatous Chota Chama, huku nambari 11 atakwenda kuanza Pape Ousmane Sakho, na mshambuliaji katika mchezo huu atakwenda kuanza Moses Phiri. Hicho ndicho kikosi cha kwanza cha klabu ya soka ya Simba mbele ya kikosi cha Arta Solar kutokea katika nchi ya Djibouti. E bwana, nenda eneo la comment kwa kikosi hiki Simba itaweza kufurukuta mbele ya miamba hii ambao mchezo wa mwisho kucheza wa kirafiki walicheza dhidi ya Azam, Arta Solar wakachezea kichapo cha bao 3-0. Nenda eneo la comment kwa upande wako, je, Simba wataweza kufurukuta? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.